Mkawacha kumtumikia Yesu
Powerful message about Messiah is coming.
Nani mupira khumurumikha Yesu
Listen and receive Jesus. John 6:63.
katika nyakati zenyu mliishi hapa duniani.
mutsinyanga tsenyu tsia mwamenya musialo.
Nikitazama tena Yesu anawaita,
Lingala khandi Yesu abalanga,
anatamani zaidi aone mkitembea pamoja naye,
yekomba lukali alole likali mukenda alala naye,
ili tupate kuokolewa,
khulwa khunyole khuwonisibwa,
ili kanisa lipate kusonga katika hatua nyingine,
khulwa libukana linyole khusuda khandi imberi aundi, ili khunyole khuwona
ili tupate kupona katika mateso yale ambayo tunapitia.
khulwa khunyakhana khukalia kakhubiriramo.
Na mateso haya
Namanyakhano kano
kama itazidi kusimama kwa ajili ya kumtazama mteule,
nikalatsira khwema khulwa khumulingala mulobole,
lakini mteule azidi kubaki nyuma kwa sababu tu ya mambo ya dunia.
mulobole atsira khudonga sinyuma khulwa makhuwa kasialo.
Sasa tazama, Nuhu akapitia kwa wakati mgumu,
Lingala Nuhu nabira bikha bidinyu,
akaenda gharama kubwa kwa ajili ya kuijenga safina.
natsia igarama ikhongo lwa khusafina,
Akawa anaambia wanadamu, kujeni, kujeni, kujeni.
naba nabolera bana babandu mumwitse mwitse,
Lakini wakati wa kumbuka kwamba kila mmoja alikuwa mbioni kwa ajili ya kutafuta maisha,
bikhe bepare mbu buli mulala yarisa tsimbiro khukonya bulamu,
na maisha hayo tunaona hata leo mnayatafuta.
na bulamu abo khulola mpaka nyangano mukonya.
Basi hamjakuwa tayari kwa ajili ya kumtumikia Jehova,
Simbere tayari khulwa khumurumikha Yehova,
hamjakuwa tayari kwa ajili ya kumheshimu Mungu hata katika maisha yenu.
simbere tayari khumuberesia heshima Nyasaye bulamu ingala.
Tazameni, Bwana anawatazama,
Muringale Nyasaye abaringala,
anatazama kizazi hiki,
aringala lwibulo luno,
kizazi ambacho kimejawa na udhaifu,
lwibulo lwitsule nende bujong'u,
kizazi ambacho hakitaki kusikia tena,
lwibulo khandi silwenya khurira,
kizazi ambacho hakimwogopi tena Mungu.
lwibulo lulamurya Nyasaye.
Yaani watu wanatafuta pesa kwa bidii,
Bandu bakonya sente khumani,
watu wanatafuta maisha duniani,
bandu bakonya mubulamu bwa sialo,
lakini wangapi wanatubu na kumngoja Yesu?
nibanga bekanila nende khumurinda Yesu,
Yaani wanakaa katika mafundisho,
bekhala khumekesio,
yaani wanamwogopa Mungu kila wakati, yaani wanatetemeka mbele za Mungu.
bamurya Nyasaye buli sikha, barengerekha imberi ya Nyasaye.
Kwa hivyo miaka 40
Miaka 40
Musa akapitia kwa wakati mgumu pale jangwani,
Musa nabira bikha bidinyu ali musialo sioma,
akawa analifundisha kanisa watu kumjua Mungu.
naba nekesya libukana bandu bamanye Nyasaye.
Alipitia kwa changamoto,
Yabirira khuchangamoto tsabi, yabirira khumatemo,
alipitia kwa majaribu, lakini alizidi kuwa mwaminifu.
yatsira khuba mwadodo.
Wanadamu walifanya Musa akasirike,
Bana babandu bakera Musa asinyihe,
lakini Musa ndio ilifika wakati anakasirika.
khulwako byola bikha Musa yasinyiha.
Maana ukiangalia kizazi hiki
Noringala lwibulo luno
kinafanya mchungaji akasirike,
sikera mwaye asinyihe,
yaani mchungaji arudi Misri.
mwaye akalukhe inyuma,
Maana wanapoambiwa twende na njia hii, hawako tayari kufuata hiyo njia.
khubere nibabora khutsia ingira ino sibali tayari khulonda ingira eyo.
Sasa tazama, Musa akapitia kwa wakati mgumu,
Lingala Musa nabira mubikha bidinyu,
lakini Musa akazidi kuwa mwaminifu mbele za Kristo.
Musa natsira khuba wabwadodo imberi ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo wakati Mungu anamuinua Musa,
Bikha bya Nyasaye amukingula Musa,
anamleta Musa katika ulimwengu ili Musa azidi kuwa mtumishi wake,
amurera Musa khusialo, khulwa Musa atsire khuba murumikhi waye, khulwa atsire khuyarira lwibulo luno khwikhala mubulafu bwa Nyasaye,
ili akahubirie kizazi hiki kukaa katika weponi mwa Bwana, kumwogopa Bwana katika maisha yao, kumwogopa Bwana katika njia zao, ili watembee pamoja na yeye.
khumuria Nyasaye khubulamu bwabwe, khumuria Nyasaye khutsingira tsyabwe, khulwa bakenda alala naye.
Kwa hivyo katika safari hii, wakati sasa Bwana alikuja akamwinua Nuhu,
Mulukendo luno bikha bya Nyasaye yamukingula Nuhu, nga lwa yamurera Nuhu,
na alipomleta Nuhu akaambia Nuhu, jenga safina,
nambora Nuhu, mbakha safina,
watakatifu
bandu balafu
wenye haki
babwadodo besimirisi
wavumilivu wapate kuingia katika hii safina.
banyola khwingira musafina ino,
Basi tena ulimwengu ukapatikana mara nyingine,
khandi sialo sinyolekhana, bandu nibanyolekhana khandi
wakakosa kutii sauti ya Nuhu.
nibakhaya khura isauti ya Nuhu.
Nuhu akastruggle kwa muda mrefu
Nuhu nanyakhana khubikha birambi khulwa khumbakha libukana,
kwa ajili ya kujenga kanisa, lakini bado ulimwengu haumsikii.
bisili bandu sibamurira,
Watu wakawa mbioni kwa ajili ya kutengeneza maisha,
bandu nibali tsimbiro khukonya bulamu,
kwa ajili ya majina zao kujulikana ulimwenguni.
khulwa mera kabo khumanyikhana sialo.
Lakini Nuhu akabaki kufanya kazi ya Mungu.
Nuhu nadong'a Khukhola milimo kia Nyasaye.
Anaambia watu wa ulimwengu, Yesu anarudi.
Abola bandu ba sialo. Yesu akalukha.
Mungu analiandaa kanisa ili kanisa lipate kuenta ile siku ya mwisho,
Nyasaye alikasia libukana. Khulwa libukana linyala khwingira inyanga ya khumalirikha.
lipate kuokolewa katika mateso mengi ambayo iko duniani.
Linyola khwosibwa mumanyakhano masabi kali musialo.
Sasa tazama safari ya duniani katika wale watu wanaozidi kumtumikia Bwana,
Lingala mulukendo lwa sialo. Khubandu batsira khumurumikhira Nyasaye.
jinsi yale maisha ambayo wameyaishi,
Khubulamu bamenyeremo.
wanazidi kuvumilia na kumpendeza Mungu
Batsira khwisimirisia na khunjamisia Nyasaye.
licha dunia haijawatambua,
Khulwa sialo sibamumanyire.
dunia haijawatambua.
Sialo sibabamanyirisie.
Kwa hivyo dunia jinsi vile imekataa
Alwa sialo sikhaire khubamanyirisia.
kwa sababu ile roho ambayo iko ndani ya mwanadamu.
Khulwa khubera mwoyo kuli mukari mwa mwana.
Tuangalie katika waraka wa kwanza wa Yohana.
Khuringale mubaraka bwa imberi bwa Yohana.
Tuangalie pale First John chapter number 2 verse number 15 kuendelea mbele.
Khuringale mumakeni ka Yohana wa imberi muliango kwa 2 nyalo 15.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15 inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu aseme amen.
Mundu abole amen.
Tazama lile neno ambalo Bwana analiacha katika ulimwengu.
Lingala likhuwa lia Nyasaye alekha mubandu ba sialo.
Anasema hivi,
Abole ndi,
msiipende dunia,
mulahera sialo,
msiipende dunia.
Mulahera sialo.
Narudia tena.
Khandi ngalukhiramo.
Tazama lile jambo ambalo Bwana anasema pamoja na ulimwengu.
Lingala likhuwa lia Nyasaye abola alala nende bandu ba sialo.
Anasema msiipende dunia
Abola mbu mulahera sialo.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Kose makhuwa kalimo musialo.
Kanisa la leo,
Libukana lya nyanga ino.
tazama vile limependa dunia,
Lingala nga lwalijamile sialo.
limekosa kutii maonyo ya Bwana.
Likhaire khubura makhuwa ka Nyasaye.
Tazama kanisa la sasa
Lingala libukana lisa ino.
vile limeheshimu dunia,
Nga lwaribeshane heshima sialo.
lakini Bwana analiagiza kanisa,
Khulwako Nyasaye alakisia libukana.
msiipende dunia
Mulahera sialo.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Kose makhuwa kalimo musialo.
Why?
Khubera sina?
Yaani kanisa alifanani na ulimwengu.
Libukana silifwana nende sialo.
Wale watu ambao wanamuogopa Bwana,
Bandu baria bamuria Nyasaye.
wale watu ambao wanatetemeka mbele za Bwana,
Bandu baria barengerakho imbere ya Nyasaye.
yaani wamemwamini Yesu katika roho zao,
Bamusubira Yesu mioyo kyabwe.
wameiwacha dhambi, wanatembea katika utakatifu.
Barekhere bwononi bakenda mu bulafu.
Msiipende dunia
Mulahera sialo.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Kose makhuwa kalimo musialo.
Kwa nini?
Khubera sina?
Wakati alikuja,
Bikha byetsa.
alikuja kwa ajili ya kuikomboa dunia.
Yetsa khulwa khubolola sialo.
John chapter 3 verse 16.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 16.
Akakuja kwa ajili ya kuikomboa dunia,
Niyetsa khulwa khubola sialo.
lakini wakati alikuja dunia ikamkataa.
Bikha byetsa. Bandu ba sialo nibamukhaya.
Lakini akasema jambo moja,
Khulwako nabola likhuwa lala.
akasema jambo moja,
Nabola likhuwa lala.
wale watakaoniamini
Balia balasubira
hawatapotea,
sibalakora.
ufalme wa mbinguni ni wao.
Bulamu bwa mwikulu ni bwabu.
John 3:16.
Yohana 3:16.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yaani kila mtu atakayemwamini,
Buli mundu alamusubira,
yaani asipotee,
sakora,
akauone uzima wa milele.
Alole bulamu bwa mwikulu.
Tazama sasa kanisa la kisasa
Lingala libukana lisa ino.
ni kanisa ambalo linafanana na dunia.
Ni libukana lifwanana nende sialo.
Hawamwogopi Mungu tena.
Sibamuria Nyasaye khandi.
Wanaenda kanisani na wanalewa,
Batsia mumabukana ni bamera.
wanaenda kanisani ni wazinzi,
Batsia mumabukana ni bandamba.
wanaenda kanisani lakini wanafanana na dunia.
Batsia mumabukana lakini bafwanana nende sialo.
Haleluya!
Haleluya.
Akasema msiipende dunia,
Nabola mulahera sialo,
maana Yesu hayuko katika dunia,
khubera Yesu abula musialo.
na mtu akiipenda dunia,
Na mundu najama sialo,
Mungu hayuko ndani mwake.
Nyasaye abula mukari mwaye.
Yaani ni nini kile ambacho Bwana ananifundisha kanisa siku ya leo?
Isina silasa Nyasaye yekesia libukana nyanga nyangayi.
Wakati kila mtu ako mbioni kutafuta dunia,
Bikha bya buli mundu ali mutsimbiro khukonya sialo.
kila mtu ako mbioni kuwa tajiri,
Buli mundu ali mutsimbiro khukonya khuba muyinda.
kila mtu ako mbioni kutafuta dunia mpende,
Buli mundu ali mutsimbiro khukonya sialo simujame.
lakini Yesu anajenga kanisa lake leo,
Khulwako Yesu yombakha libukana lye nyanga ino.
anasema msiipende dunia,
Abole mulahera sialo.
maana mtu akiipenda dunia, basi Bwana yuko ndani mwake.
Khubera mundu nahera sialo, Nyasaye abula mukari mwaye.
Tazama injili ya siku ya leo, ni injili inafanya mwanadamu aipende dunia,
Ngala mayalo kanyanga nyangayi. Mayalo kakera mwana mundu ahere sialo.
ni injili inafanya Yesu anaacha wanadamu.
Mayalo kakera Yesu arekhe mwana mundu.
Wanadamu wamepotea, lakini hawana ufahamu kama wamepotea.
Mwana mundu akorere. Babula mumanyirisi nikali bakorere.
Wanazidi kuendelea mbele, wakizidi kuipendeza dunia, wakizidi kupendeza marafiki zao, wakazidi kupendeza wazazi wao.
Bachira usuda imberi. Bachira khujamisia sialo. Bachira khujamisia betsa babwe. Bachira khujamisia bebusi babwe.
Lakini maandiko inasema basi msiipende dunia, na mtu akiipenda dunia, basi Yesu hayuko ndani mwake.
Lwako endagano ibola, mulajama sialo. Mundu najama sialo, Yesu abula mukari mwaye.
Ni namna gani Bwana analipenda kanisa?
Bilabe ndie biriende ngalobe Nyasaye ahere libukana.
Kwa ajili ya kulipigania kanisa lake, ili kanisa lipate kuokolewa katika mauti ya pili.
Khulwa khuyenda libukana lyaye. Khulwa libukana nyola khwosiwa khulwa lifwa lya khabili.
Unapoangalia wokovu wa kisasa, ni wokovu unafanya wachungaji wapendeza wanadamu na wanadamu wanapendeza wachungaji.
Lolo linga buwonia bwa isano bukera bayi bajamisia bana babandu na bana babandu bajamisia bayi.
Itakuwa namna gani?
Bilabe ndie.
Kanisa la kisasa,
Libukana lya isaino.
kanisa la Kenya,
Libukana lya Kenya.
kanisa la Tanzania,
Libukana lya Tanzania.
kanisa la Uganda.
Libukana lya Buganda.
Je, wokovu wako uko namna gani siku ya leo?
Buwonia bwao burie ne nyanga nyanga ino?
Yesu anatambua wokovu wako namna gani
Yesu amanyirisia ndie buwonia bwao?
wakati anasema msipende dunia?
Bikha byabole mulajama sialo.
Lakini leo
Khulwako nyanga ino
utatofautisha kanisa na mtu wa dunia namna gani?
olakalukhane, olatofautisha ndie libukana nende bandu ba sialo nyanga ino?
Maana wanafanana wote,
Khubera bafwana bosi.
hakuna kutofautisha.
Biuma khukabula.
Alikuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu,
Yetsa khulwa khuwonia bandu ba sialo.
lakini tazama, shetani ameleta vitu vizuri katika dunia.
Lingala musuku arere bindu bilayi khusialo.
Sasa watu wameacha njia ya Yesu Kristo,
Bandu barekhere ingira ya Yesu Kristo,
wanafuata tamaa zao,
balonda sionya siabwe.
wako na matumaini ya kwamba wameokoka.
Banda subira mubonsibwe.
Aha.
Mstari wa 17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. So unasoma ule mstari ambao nimekupatia na unasonga. Kwa nini unaunganisha Biblia? Kwa hivyo tunapata kuona kwamba kanisa la sasa ni kanisa lile ambalo limekosa mwelekeo na msimamo mzuri.
Khunyola mbu libukana lya isaino likosere ingira indayi nende mwemere mulayi.
Yaani wanaishi jinsi vile wanataka wenyewe waishi,
Bamenyera nga lwa bene benya bamenye.
ili wapendezane wenyewe kwa wenyewe.
Khulwa bajamisiane bene khubene.
Mimi niko na kanisa yangu,
Ese ndi nende libukana lyange.
mimi niko na pasta wangu.
Ese ndi nende mwayi wange.
Kwa nini tumemwacha Yesu siku ya leo,
Khubera sina khumulekhere Yesu nyanga nyanga ino?
wakati ambao mateso inazidi kuingia katika ulimwengu?
Bikha bya manyakhano katsira khwingira musialo.
Lakini tuzidi kumwangalia Jehova
Khutsira khumulingala Jehova.
ili tusimame katika Kristo, ili tuendelee kumjua Kristo, ili tuendelee kumwabudu Kristo, ili tuendelee kumtegemea Kristo.
Khulwa khwema alala nende Kristo. Khulwa khutsira khumanya Kristo. Khulwa khutsira khumulama, khulwa khutsira khumusubira Kristo.
Maandiko inasema msiipende dunia, maana mtu akiipenda dunia, Baba yuko katika huyo mtu.
Indagano ibola mulahera sialo. Khubera mundu najama sialo, Baba abula mundu oyo.
Andiko linaendelea.
Mstari wa 16, Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Mtu aseme amen.
Mundu abole amen.
Yaani kile kiliomo katika dunia,
Silia silimo mukari mwa sialo,
yaani ni tamaa ya mwili,
ni sionya sya mubiri, sionya sya tsimoni,
tamaa ya macho, na hayo haitokani na Baba.
Nebyo sibirurana nde Nyasaye.
Na ndio unaona wakati ambao tumefika,
Khulolela bikha bya khurire,
ni wakati ambao mtu anatafuta kuipendeza dunia,
ni bikha bya mundu akhonya khujamisia sialo,
yaani wanashindana katika wokovu, yaani wanashindana katika maisha, wakidhani ya kwamba wanampendeza Mungu, kumbe hawampendezi Mungu.
yaani bashirana mubuhonia, bashirana mubulamu, Nibapara bamujamisia Nyasaye, khandi sibamujamisia Nyasaye.
Tazameni wakati ambao Musa aliishi hapa duniani,
Lingala bikha bya Musa yamenya musialo muno,
akiwa analiongoza kanisa kwa miaka mingi sana.
Naba nemira libukana mumiaka misabi.
Kile kilifanya Musa akosane na Israeli ni tamaa.
Silia siakera Nyasaye akosana nende Israeli ni sionya.
Kile kilifanya Musa akosane na Israeli ni tamaa.
Silia siakera Musa akhayane nende Israeli ni sionya.
Kwa hivyo Israeli wakawa na tamaa ya mwili.
Niba Israeli bali nende sionya sia mubiri.
Israeli wakawa na tamaa za macho.
Israeli nibali nende sionya sia tsimoni.
Wakina Kora wakawa wanatokea.
Babukora nibaruliramo.
Watu tofauti wakawa wanatokea.
Bandu tofauti nibaruliramo.
Wanainua madhabahu zao kuanza kuabudu.
Bakingula bwaro bwabwe nibachaka khusaya.
Kwa hivyo wakawa wanatenda Mungu dhambi kila wakati.
Niba bamukhola imbi Nyasaye buli sikha.
Kwa hivyo Musa wakati alipokuwa anaona, alikuwa anakasirika ndani ya roho yake.
Bikha bya Musa yali alola, Yali asinyikha mumwoyo kwaye.
Na tunaona kizazi cha leo, wakati unawaambia fateni hii njia, wanakataa hiyo njia.
Khulolela lwibulo lwa nyanga, bikha bya babola mulonde ingira yino, Bakhaya ingira eyo.
Nini kitapata yule ambaye amesema fateni, nao wanakataa?
Sina silanyola mbu balia babakana mulonde ni bakhaya?
Kwa hiyo watakasirika katika roho.
Balasinyikha mumwoyo.
Na wakati watakasirika, basi wakikasirika wamemtenda Mungu dhambi.
Bikha bya balasinyikha, Nibasinyikha bamukhole Nyasaye imbi.
Kwa sababu wameambia watu fateni njia na watu wamekataa.
Khubera babolere bandu mulonde ingira ino nibakhayire.
Na wakati watu hao wamekataa, basi watu hao wamekuja wakaingia katika majaribu, wakaingia katika vita, wakaingia katika magonjwa, wakaingia katika huzuni, wakaingia kwenye maafa, wakashindwa kujua wapi penye wataenda.
Bikha bya bandu bano bakhayire, bandu bano nibatsa bengira mumatemo, nibengira muriye, nibengira mumalwaye, nibengira mubutsuni, nibengira khulifwa, Nibashirwa khumanya mbu niyena balatsia.
Lakini tazama Yesu jinsi anafanya kanisa.
Lingala ngola Yesu yekesia libukana.
Dunia hii alikuja kwa ajili ya kuokolewa.
Musialo muno yetsa khulwa khuonisibwa.
Na dunia yenyewe ikamkataa.
Na sialo siene nisimukhaya.
Na wakati dunia ilimkataa, basi akasema, nyinyi mtakaonifuata,
Bikha bya sialo siamukhaya, nabola mbu enywe
ninyi ambao mnanijua, msiipende dunia.
enywe Mulahera sialo.
Maana mtu akiipenda dunia, mimi Mungu siko ndani mwake.
Khubera mundu nahera sialo, Ese Nyasaye mbula mukari mwaye.
Na akasema, na akasema, katika maisha ya mwanadamu, watakaompendeza ni wale wataichukia dunia, wala tamaa ya vitu vya dunia, ili wazidi kumfuata katika njia, ili wazidi kutembea pamoja naye katika safari ambayo mnaishi duniani.
Nabola, khandi nabola, mubulamu bwa mwana mundu, balia balamujamisia ni balia balakhaya sialo, kosi ebindu sionya khulwa batsire khulwa batsire khukendela naye Mulukendo lwomenyere musialo.
Mateso inaweza ikawa mengi, Vita vya kifamilia, vita za boma.
Manyakhano kanyala khuba masabi. Liye lwa lwibulo, Liye lya lidala.
Kwa hivyo inaweza ikakufata, Lakini katika hiyo njia isikuje ikasababisha wewe ukamwacha Mungu.
Linyala khulonda. Mwingira eyo, biletsa byakera Wamulekha Nyasaye.
Katika maisha ya mwanadamu, jaribu jinsi unavyoweza ili upate kumpendeza Bwana, ili Bwana akawe upande wako.
Mubulamu bwa mwana mundu, tema nga lonyala, lonyala khujamisia Nyasaye, Ili Nyasaye abe ebuleka ata nikali basuku babere, ata liye lilibere, tema nga lonyala, Onyale khujamisia Nyasaye.
Hata kama maadui wamekuwa wengi, hata kama vita imekuwa vingi, jaribu jinsi ule unaweza, ili upate kumpendeza Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Kitabu cha Waibrania,
Sitabo sya Waebrania.
Waibrania mlango wake wa 10,
Waebrania mulango kwa 10,
mstari wake ni wa 25.
Lunyali lwa 25.
Waebrania mlango wa 10 mstari wa 25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Mtu aseme amen.
Mundu abole amen.
Kwa hivyo Bwana akawa anazidi kulitia kanisa nguvu.
Nyasaye natsira khuberesia libukana mani.
Anasema basi msikose kwa kusanyikana,
Nabola basi mulakhaya khwibusia, Mutsire khuba alala.
muendelee kukua pamoja. Kanisa likiendelea kuonywa,
Libukana litsire khuborwa, Libukana litsire khuborwa bwadodo, Nga lwa nyanga Bili ambi.
kanisa likiendelea kuambiwa ukweli, kadri ile siku vile inakaribia. Yaani kwa ajili ya kulisanya kanisa na kanisa kuzidi kusimama katika msimamo, ili lipate kusonga katika hatua ile ambayo itampendeza Mungu.
Khulwa khubusia libukana. Na libukana litsile khumenya emumwemero. Khulwa linyola khusuda emberi. Ilila mujamsia Nyasaye.
Na tunaona Bwana akasema pamoja na kanisa,
Khulolela mu Nyasaye abolala nende libukana.
msikose kwa kusanyikana.
Mulakhaya khukhwibusia alala.
Kwa mtakapoendelea kukusanyikana, basi mzidi kufundishana, mzidi kuelekeza kanisa, mzidi kulifungua kanisa ili lipate kuwa katika msimamo.
Nimutsira khwibusia alala. Mutsire khwekesiana. Mutsire khwimirira libukana. Mutsire khubola libukana. Linyola khuba khumwemero.
Maana katika hizi nyakati ambalo kanisa limeishi, ili kanisa lipate kuwa na nguvu, kanisa lipate kuwa na mamlaka, kanisa litembee na Kristo, kanisa lizidi kumwogopa Bwana.
Khubikha bino libukana limenyere. Libukana linyala khuba nende mani. Libukana linyala khuba nende buruki. Libukana likende nende Kristo. Libukana litsira khuria Nyasaye.
Kama naamini sema amen.
Nosubile bole amen.
Haleluya.
Haleluya.
Yaani tukae kwa pamoja,
Khwikhale alala.
yaani tumfate Mungu, yaani tutembee na Mungu.
Khumulonde Nyasaye. Khukende nende Nyasaye.
Msimwache Mungu, watu wa Mungu.
Mulamurekha Nyasaye, bandu ba Nyasaye.
Dunia tunayoishi ni dunia ambayo imejawa na magonjwa,
Sialo sia khumenyeremo ni sialo sitsule nende malwaye.
dunia ambayo imejawa na majaribu, ni dunia ambayo imejawa na giza.
Ni sialo sitsule nende matemo. Sialo sitsule nende sirima.
Kwa hivyo msimwache Mungu, watu wa Mungu.
Mulamurekha Nyasaye muno, bandu ba Nyasaye.
Tazama watu wameishi kwa magonjwa kwa sababu ya kufanya ushirika na dunia,
Lingala bandu bamenyere mumalwaye. Khulwa khukhola khuba alala nende sialo.
na dunia hii ambayo Kristo anahitaji leo.
Na sialo sia Kristo abola nyanga ino.
Mwanzo Mungu akapenda,
Mukhuchaka Nyasaye yajama.
wakati alipopenda na akamleta Yesu,
Bikha byahera namurera Yesu.
na akamleta Yesu ili Yesu akuwe mwokozi,
Namurera Yesu abe muwonia.
akuwe mkombozi wa dunia.
Abe muwobola sialo.
Na wakati Yesu alikuja duniani, dunia yenyewe ikamkataa, dunia yenyewe ikamuua Yesu, dunia yenyewe ikamsulubisha Yesu.
Byabe Yesu yeta musialo. Sialo siene nisimuhaya. Sialo siene nisimwiranya Yesu. Sialo siene nisimulubisha Yesu.
Sasa ilikuwa namna gani?
Hano bibenje.
Na dunia hiyo akasema kwamba msiipende, maana kama wangenipenda basi mngeipenda, lakini walinikataa, na mimi ni baba yenu, msiipende dunia.
Na sialo esyo nabola mbu mulahera. Khubera bakhahere mwakhajamire. Khulwako bakhaya. Ese ndi baba enywe. Mulajama sialo.
Kama naamini sema amen.
Nosubile bole amen.
Kama naamini sema amen.
Nosubile bole amen.
Kwa hivyo tunapata kuona kanisa linazidi kupita kwa wakati mgumu,
Khunyola khulola mbu libukana litsira khubira bikha bidinyu.
yaani dunia inazidi kulichukia kanisa.
Libukana litsira khukhaya libukana.
Dunia, dunia, dunia inazidi kuchukia kanisa, na wakati wanachukia kanisa, lakini kuna wale wamejitokeza kwa ajili ya kuhubiri injili ya nyakati za mwisho, kwa ajili ya kuambia wanadamu madhara yale yaliyomo ndani ya dunia, madhara ambayo imepata kanisa leo.
Sialo itsira khukhaya libukana. Byabe bakhaya libukana. Khulwa bale berusiye. Khulwa khuyala mayalo ka malirikha. Khulwa khubola bana babandu. Mabi kali musialo. Mabi kanyole libukana inyanga ino.
Lakini mupate Bwana, lakini tazameni Bwana, lakini lilieni Bwana, naye atawaokoa katika jina la Yesu Kristo.
Mulonde Nyasaye. Ngale Nyasaye. Lirire Nyasaye. Nalabonia. Mulira Yesu Kristo.
Kama unaamini sema amen.
Nosubile bole amen.
Methali mlango wa 16. Methali mlango wa 16.
Methali mlango kwa 16.
Methali 16, pale mstari wake tuangalie wa kwanza na wa pili, ili ifanyike kwa baraka katika maisha ya watu. Aha.
Mithali mlango wa 16 mstari wa kwanza inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Aha. Mtu aseme amen.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Maandiko inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu kutoka kwa Bwana. Tazama mangapi ambayo umeyapanga katika roho yako ili ukapate kuyakamilisha, ili ukapate kusonga hatua, ili maisha yako ipate kuokolewa kutoka katika maandalio ambayo umeyapanga, lakini huenda hautaweza kuyafikia. Haleluya!
Amen.
Maandiko inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Jawabu kutoka kwa Mungu. Leo ni wangapi walisema watasoma na baada ya kusoma wakasema mimi nitakuwa mwanajeshi, mimi nitakuwa daktari, lakini wakati amemaliza masomo yake, huenda leo wengine ni soja, wengine hawana kazi, nyoyo zao Zilitamani vitu vizuri, lakini hawakujua Mungu anapanga nini kwa ajili ya maisha yao. Mtu aseme amen.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Utazidi kupanga mambo yako mbalimbali, utazidi kujiandaa kwa ajili ya kupokea mema, lakini hayo mema huenda ichelewe kukuja, maana jawabu linatoka kwa Bwana. Sema leo, Yesu nisaidie.
Leo. Yesu nisaidie.
Kama msema, sema leo, Yesu nisaidie.
Leo. Yesu nisaidie.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Mangapi ambao umepanga lakini mpaka sasa bado haijatimia? Mangapi ambao unataka na mpaka sasa bado haijatendeka? Bwana akasema pamoja na kanisa leo, najua mumepanga mengi katika roho zenu, najua mnataka mengi katika roho zenu, lakini maandalio ni ya mwanadamu. Jawabu linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Unaweza ukatamani ukafaulu katika maisha kwa haraka, lakini kuna majaribu mbalimbali ambayo Bwana anakupitisha ili ukuje upite, na wakati utashinda majaribu, hata lile unalotaka unaweza ukalipata, na wakati majaribu itainuka, imani yako itakuwa imesimama thabiti. Lakini leo wakati mwanadamu unataka mazuri na utajiandaa katika vita, wakati utapata mazuri, vita vitaanza kuinuka. Kama hujasimama vizuri, hapo ndo unasikia mtu amekufa. Hapo ndo unasikia umejenga nyumba nzuri, umeuawa, nyumba imebaki hapo. Hapo ndo unapata mtu huyu amepata kazi nzuri, amefanya mwezi moja, mwezi unaokuja mtu hayuko, aliuawa. Kwa sababu tulitamani watu hawakutangulia kumweka Yesu katika roho zao. Na wakati mtu hata umesomesha mtoto wako ameipata kazi, basi jua ya kwamba unafaa uwe karibu sana na Mungu wa Israeli, unafaa uwe karibu sana na Yesu, maana majaribu yalitakuja, yale mateso itainuka. Kama ulitengeneza kwanza wewe na Mungu wa Israeli, hata vita vikiinuka, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kanisa, wewe ni mshindi in Jesus name.
Amen.
Wacha wapende wasipende.
Yes.
Wakati umejiandaa, ukasimama imara, uchawi, Yesu atawarejesheni Jesus name.
Yes. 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 Amen.
Atawarejesheni Jesus name.
Amen.
Watu mali.
Yes.
Kama unaamini, sema amen.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tazama, ni mangapi umepanga, na ukiangalia kanisa la leo, kila mtu anataka utajiri wa haraka haraka. Mtoto asoma kwa daktari, mtoto asoma aenda kwa jeshi haraka haraka, na wakati vitu vya haraka vinakuja, ndio pia mauti ya haraka haraka inamfuata, maana hamkutangulia mkamtafuta Mungu, mlitangulia mkaipenda dunia, mkaitamani dunia. Lakini tazama, Yesu amesema mwanzo, msiipende, pendeni Yesu ambaye ako na kila kitu, Yesu ambaye amebeba utajiri wenu, Yesu ambaye amebeba uzima wenu, Yesu ambaye amebeba maisha yenu. Pendeni huyo, tembeeni na huyo. Hata vita vinapoinuka, mateso, maisha magumu, wakati inainuka, yuko Yesu ambaye atazidi kuwapigania, atazidi kulitetea kanisa kwa ukali kabisa, kwa sababu wanadamu wanatamani, lakini jawabu liko kwa Mungu. Wanatamani ukasonge, lakini bado mambo ni magumu. Jawabu lako liko kwa Mungu. Tengeneza ushirika wako na Mungu, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Usitengeneze na pasta, tengeneza na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia.
Yuko tayari kwa ajili ya kushika mkono, kutembea pamoja na wewe katika hii dunia ambayo imejawa na uovu, hii dunia ambayo imejawa na giza. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Mstari wako wa pili.
Mstari wa pili inasema, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali huzipima roho za watu.
Haleluya.
Amen. Bali Bwana huzipima roho za watu.
Tazama verse number 2.
Inasema, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Tazama, Biblia inasema kwamba njia zote ni safi katika macho yako wewe mwenyewe, lakini Bwana yeye ndiye anajua hizo njia jinsi unatumia. Chochote unaona machoni pako unaona ni kizuri. Mtoto wangu amekuwa daktari, unafurahia. Wewe unaona hiyo njia ni nzuri. Haleluya.
Amen.
Kanisa la kisasa, wewe unamjua Yesu namna gani? Unamuelewa Yesu namna gani kwa roho yako? Familia yako inamjua Yesu namna gani? Nyumba yako inamjua Yesu namna gani? Mtu aseme amen.
Amen.
Nyumba yako inamjua Yesu namna gani? Hilo ni jambo la kwanza ambalo unafaa ujiulize katika roho yako, ili upate kuokoa maisha yako. Mtu aseme amen.
Amen.
Safari ambayo tunaishi leo.